Yaani jamaa alivyopita pale, mimi nilikuwa nimekaa kwenye matofali, akapita akaingia ndani. Baada ya muda tu nikaona jamaa akatoka ndani. Unajua hapa bisu limepigwa visu, mtu uko kifua wazi, nikasema what can happen?
Na nani sasa alimpiga bisu huyo?
Kumbe jamaa kafumaniwa ndani, mapenzi kapigwa. Kumbe alikuwa na mke wa mjeshi.
He? Wacha basi. Kwa hiyo sasa ikawaje?
Kapigwa cha ajabu, naona jamaa anatoka na tegera.
Sasa na wewe usingeamulia.
Niamulie nikiwa hapa katomi, wakati nimekaa zangu pembeni, nimekaa nimetulia, niende kwenye ugomvi wa mwanajeshi kufanya kitu gani?
Ila kwa mwanajeshi hata mimi sikushauri.
Ehe.
Maana wanajeshi si watu wazuri.
We! Yaani tu kwanza tu akifanya tu hivi kofi.
Achana naye.
Ehe. Akifanya tu hivi kofi, chwa, nachanika.
Nasikiaga wanapigaga finga, unachuchumaa unakunya.
Ehe. Acha kunywa vai.
Wanajeshi.
Yaani masikio yote yasikii. Mimi kuna siku babangu alipigwa hivi. Kuzibuliwa masikio ta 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 ta. Maana? Umeona wewe ulivyo na mambo ya ajabu. Unaichungulia. Je, ni mtu wa madeni?
Achana nayo.
Hauna daiwa.
Hamna shida hiyo.
Au daiwe?
Achana nayo, achana nayo.
Ehe, sasa vai kitu kingine sasa cha kuongea cha kujazia katika mahusiano yetu. Natakiwa tupate watoto ambao wanafana sura kama ya kwangu. Yaani mtoto wa kike anafana mimi.
Gati huyo.
Gat. Akitoka sura kama babake, akisimama mlangoni ni kama vile nimesimama mimi.
We hujui.
Hehe.
Wambura ndio atakufanana wewe, lakini gati
Hata kifana wewe atasoma kweli jamani. Anatakiwa mtu atoke na sura baba yake, mtoto wa kike.
wa kike Wambura ndo akufanana, lakini gati aje kwangu.
Sikia sasa hivi kuna watu wajua, watu wapumbavu, unajua? Mtoto wa kiume akifana mama yake sura, ana kitu gani kinatokea? Anakuwa mchicha mwiba. Empokee hiyo simu kwanza. Maana naona kama ananitoa kwenye uwepo. Kama huwezi kupokea nipe nipokee mwenyewe. Lete hiyo simu hapa. Lete simu hapa.
Ngoja kwanza.
Lete hiyo simu hapa.
Sasa kulia simu yako ni yangu.
Simu ndio yako, lakini mtu anaharibu mazungumzo hapa.
Sasa
Amepiga zaidi ya mara tatu. Yaani nikitaka kuongea jimbo la point anapiga. Nikitaka kuongea point anapiga. What's wrong with you my dear?
mume wangu unaongea na simu, unaongea na mimi.
Sio kwamba naongea na simu, naona kama vile ananivuruga.
Sasa amekutoa kwenye mood eh?
Yaani
Achana naye bwana, tusiongee na mambo yetu. Wewe simu achana nayo, simu ya nini bwana eh?
ehe. Namba hiyo simu vai. Sasa ishakuwa too much. Naomba hiyo simu mama. Naomba simu tu. Naomba hiyo simu vai.
Ngoja tu niongee naye.
Sasa kama unataka kunipa simu, pokea hiyo simu.
Ngoja tu.
Pokea hiyo simu, weka loudspeaker ujue ni nani. Kwanza ni nani anapiga.
Ameshakata.
Kwa mara ya kwanza naongea lugha ya Petro vai. Nipe hiyo simu.
Hamna kulia.
Vai. Unaniheshimu mimi mume wako ama
Na kuheshimu lakini sasa kulia simu ni yangu. Ina wewe simu hii. Wewe mbona mimi sigusi simu yako?
Simu na nipe unipe.
Hawezi kupiga tena.
Vai, nipe hiyo simu.
Hawezi kupiga tena.
Mara ya mwisho nakuomba nipe, nitakupiga, nikupiga. Naomba hiyo simu hapa. Lete simu hapa. Acha hiyo simu hapa. Unanipa simu nipe.
Kulia sasa ona.
Acha hiyo simu. Leta hiyo simu. Kabla sijakutoa tatu. Takudimadima na visu mimi wewe. Takuleta upumbavu hapa. Yaani mtu anapiga simu muda wote, tumekaa tu hapa anapiga simu mara ya kwanza, nimekaa kimya. Mara ya tatu anapiga simu, alafu ananiambia kitu gani? Wewe ni wewe. Takutoa tatu shenzi tu mbavu zake. Angalia nani huyu ni ndevu? Ndevu ni nani?
Yule ananiuziaga nani kamba ndefu zile za ziwani zile.
Sasa
Zinavyovuta maboti zile.
hapa tumekaa sisi tunauza kamba.
Sasa si ndo nilimsevu hivyo. Nilimsevu tu ndefu ili nikiona najua ni yeye.
Wewe nyama wewe.
Kumbe.
Wewe nyama. Aha, umeona ndevu anapiga? Ngoja. Simuuza kama maboti. Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Hata kelele shenzi.
Mambo mpenzi. Yaani leo nimekaa nyumbani niko bored sana, yani nimekumbuka vitu vyako vya moto moto ulivyokuwa umenipa juzi. Yaani nakumbuka ile show nakwambia, tulianzia sebleni kwenye sofa. Baada ya hapo tukaenda zetu Bafuni tukaoga pamoja. Alafu baada ya hapo tukarudi kitandani. Hakika uliniacha wewe, alafu mwisho wa siku nilipata njaa, yani kidogo nife, utaniua wewe mwanamke wewe jamani. Sio mchezo. Halo.
Halo, halo.
Mpenzi, vipi mbona nimepiga simu zaidi ya mara tatu eh? Shida nini?
Amna, kwa niko sawa.
Au boya wako yupo? Si ulisema boya wako hawezi mambo. Yaani hapa ninavyokuambia nimepiga push up za kutosha hapa, nimekula zangu ugali wa udaga hapa na samaki sato. Yaani ukija leo yani ni hivi. Lazima yani wewe mwenyewe unanielewaga mziki wangu. Yaani full kuenjoy. Yaani nimeona yani hapa yani nimeshakunywa zangu mchuzi hapa mzee, yani nishavurugwa hapa, ndio maana nimeamua kukupigia.
Sawa.
Basi fanya haraka mpenzi wangu, yani nimekumisi sana. Yani awe mwanamke wewe jamani, hivyo viuno sijui vya Tanga si vya wapi, utanitoa roho mwenzio jamani. Se, hatari.
Vai, ameshakula ugali wa udaga. Yuko anakusoberia, sawa eh? Si ndio? Mimi boya. Si ndio Vai? Kuna kitu gani unakosa kwangu? Naongea na wewe, mimi boya. Si ndio? Anaongea anakusifia, you are very good kwenye kitanda. Si ndio Vai? Mimi kwa hiyo inamaanisha mimi ninavyotoka naenda Tunduma, wewe pia unatoka eh? Mimi mjinga.
Hapana mume wangu.
Vai, nimekununulia TV kubwa iko pale nje 59. Vai, nikakununulia na keki kata tumbo kate tumbo Vai. Vai, nakupeleka kila siku saluni, unabadilisha kucha zako. Ukitaka sijui shopping ya kwenda wapi Vai, nakupa pesa unaenda. Vai, kila siku nakupeleka sehemu unakaa unatulia, una enjoy your life. Leo hii sasa hivi unasema kwamba ndefu anauza kamba za kwenye maboti. Kumbe anauza kamba za kukukanda, si ndio? Leo hii unakuja kunichite nyamaru. Eti
Samehe mume wangu.
nakwambia tu ukweli Vai. Alafu hii sauti naisikia kabisa ni sauti ya MGALATIA. Vai, nakwambia tu ukweli kwamba tunaenda kujinyonga wote. Mimi na MGALATIA na wewe, funga kamba, atakayeanza kufika mbinguni ni nani? Chukua simu twende kwa MGALATIA. Au kama unapajua kwake twende, mguu wangu mguu wako. Twende ukanionyeshe kwa mara ngapi. Chukua simu yako hii hapa. Toka ongeza nje pumbavu zako tumbavu hapa shehe. Nakwambia tu ukweli, nyosha kwa MGALATIA tumbavu zako. Yaani mwanamke anaamua Najua wala sipendi masuala ya ajabu. Sitaki upumbavu ambao una maana. Nionyeshe MGALATIA kwa wapi. Show me MGALATIA. Who are you by the way? MGALATIA. Sogea hapa.
Vipi? Kule unapiga kelele kwenye nyumba za watu sasa hivi watu wametulia.
Hiyo vipi ni aina ya chupi na kuomba tu sogea hapa. Sitaki kuletana masuala ya ajabu.
Mimi nakuheshimu sana.
Mimi mwenyewe pia nakuheshimu.
Nakuheshimu sana Kulia.
Nakuheshimu na wewe pia.
Kulia.
Eh boy.
Nitakupiga ngumi zisizokuwa na idadi. Unajua kwenye nyumba za watu watu wamepumzika unapiga makelele baba.
Jaribu kunigusa nipige. Touch my body. Touch my body uje uone ninavyokuonyesha. Yaani utembee na mke wangu afu uniambie kwamba utanipiga ngumi zisizokuwa na idadi.
Inakuuma, si ndio?
Nipige.
Inakuuma.
Eh.
Tulia, dawa ikuingia Kulia. Sasa naona unaanza taratibu unaanza kunielewa.
Eh.
Unakumbuka Kulia ulitembea na mke wangu nikakufuata.
Ah.
Nikakueleza kistaarabu kabisa.
Eh.
Ukanitunia kifua mwanaume, ukasema oh sijui namna gani nini. Tena huyu mwanamke hakuwepo, mke wako hakuwepo.
Eh.
Nikakuchana. Nikakwambia mwanangu unatembea na mke wangu. Umenielewa?
Eh.
Ukasema utaendelea kutembea na mke wangu.
Eh.
Umenielewa sijui hapo?
Eh, naelewa.
Na mimi nikakwambia hivi, nikiamua kuchukua majukumu yangu nikaamua mwenyewe niende kwa bibi yangu anipe kijiti.
Eh.
Kuya mimi nitatembea na mke wako japokuwa simjui nitatembea na mke. Ukasema wewe uwezi. Umenielewa? Na hicho ninachokuambia ulichokisikia ndo chenyewe. Umeona?
MGALATIA, remember it.
Ehe. Sio limemba, ngoja ni mchane sasa, si umekuja na mke wako naye ajue?
Hii rangi ya hii nyumba ni chupi.
Sio lichuping.
Ah, basi piga chini. Wife tuondoke. Hmm?
Umenielewa sijui?
Eh.
Hiyo ngoma draw.
Eh. Basi baadaye basi.
Sikiliza nikwambie, sio baadaye, hapa ni mwanzo.
Eh.
Na tunapoelekea mimi nakwambia nitaendelea.
Tuongee taratibu basi sisi.
Au ongee taratibu kitu gani? Wewe umeleta hapa mkuku mkuku. Nipeleke na wewe kwa huyo awala yako. Yuko wapi huyo mke wako?
Nataka
Sikiliza,
Yuko wapi huyo mke wako?
mke wake ashakufa.
wewe sikiliza kwanza.
Sikiliza nikwambie.
Alimuua huyo ale baada ya kusikia mimi nimetembea naye akampiga bastora akafa. Make mimi nilimtendea kitendo cha kinyama.
Mimi nikachukua maamuzi ya kusema kweli mke wangu sawa ameondoka, lakini nitalipiza kisasi. Mimi nilikuwa sikujui wewe, lakini bibi yangu akanipa kijiti.
Kwa mimi mnanichanganya.
Lazima uchanganikiwe kwa sababu ya huyu hapa. Umenielewa sijui?
Mkara.
Unapokuja kwenye nyumba za watu kuja na adabu. Hiyo ni ngoma draw. Na usipoangalia huyu mwanamke atakuondoka kabisa. Kijiti bado kinafanya kazi babu. Lazima ongee na mimi vizuri.
Nani MGALATIA?
Aha.
Mimi nishajishusha mambo haya hivi.
Kulia.
Sasa unataka
Kwa hiyo umenisaliti manake.
wewe kwenda kwa MGALATIA na kugeuza kuwa na kula ugali wa mdaga.
Umeshakula mke wake. Mpaka kunigeuza umekula mke wake.
Haya MGALATIA. Piga chini. Yaishi.
Sasa ulitakiwa uje hivyo. Mbona sasa hivi unaongea kistaarabu? Sasa sikia kitu kimoja.
Kistaarabu.
Hapa ngoma draw.
Draw.
Hapo nimekuonesha kwamba usilete ubabe kwa mke wa mtu. Kwa sababu hujui mtu wewe ukoo wake umekaa umekaaje.
Waje.
Wewe tembea na mke wangu ukaja ni ukanijibu shiti mimi nikakwambia nitakuonesha. Kijiti hicho kinafanya kazi man.
Kichomoa kijiti.
Haina, nendeni mimi nitafanya yangu atakuwa fresh tu.
Okay. Right. Anataka kunipiga MGALATIA, njoo.
Hayo ni kwenu, mtajuana huko wenyewe.
Njoo nyumbani MGALATIA, nitaenda kupigwa.
Mtajuana huko wenyewe.
MGALATIA. MGALATIA. Nitaenda kupigwa baba.
Utajuana huko wenyewe. Nilikuwa nakwambia kila muda unaleta ubabe nini? Watu tuna wazee wetu hapa, tukiamua tu hapo napiga simu moja. Ala.